Naam, wakati wa uchaguzi wa urais nchini Kenya uliokamilika hivi majuzi mwaka 2022, rais wa zamani wa nchi hii ya Kenya, Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwa kweli aliweza kuunga mkono kiongozi wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliyekuwa na wafuasi wake wakiwemo Bi Martha Karua pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye waliweza kuungana ili waweze kumkabidhi President William Ruto aliyekuwa akiongoza muungano wa Kenya Kwanza akiwa na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Kwa kweli jambo hili halikuweza kumfurahisha sana rais wa zamani ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa kuwa kipindi ambapo Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipokuwa akimaliza muhula wake wa pili aliweza kuahidi ya kwamba ataweza kumpisha naibu wake ambaye alikuwa ni William Ruto, ila aliweza kumwacha William Ruto na akaweza kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga. Ila kiongozi huyu mkuu ambaye aliweza kuungwa mkono na rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kuibuka mshindi katika uchaguzi uliokamilika nchini Kenya hivi majuzi. Ila leo hii kwa kweli Mutua ameweza kufunguka na ameweza kueleza jinsi gani ama sababu kuu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta pamoja na aliyekuwa akimuunga mkono kutoibuka kuwa rais wa nchi hii ya Kenya. Na kulingana na ripoti ambayo imeweza kupeperushwa na runinga ya TV47 imeweza kuweka wazi ya kwamba inaaminika Uhuru Kenyatta aliweza kusalitiwa na baadhi ya watu ambao aliweza kuwa na mamlaka katika na watu ambao waliweza kujiunga na serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza, na hii iliweza kumlazimu Mheshimiwa Rais William Ruto aendelee kufanya kazi na watu wao ambao aliweza kushirikiana nao katika serikali yake ili waweze kuibwaga serikali ya Azimio la Umoja. Maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.